Binti yangu Aisha, nakushukuru sana. Umakini wako umesababisha mwanangu awe salama. Bila wewe hayo aliyokuwa anafanyiwa mtoto wangu nisingeyajua. Busara yako, heshima yako na ukarimu wako umesababisha mwanangu awe salama mpaka sasa hivi. Nakushukuru sana mwanangu.
Mama, wala tusijali. Uliniachia kazi na mimi nimeifanya kwa umakini kabisa. Maana kaka Sarungi ni mtu mwema sana. Amenisaidia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na mimi sina budi kumsaidia pale ninapoweza kumsaidia.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Vipi mama yako anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri sana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kaka Sarungi amechangia pakubwa sana mamangu kupona.
Sawa. Vipi binti yangu? Nakumbuka kuna siku nishakuambia kuhusu kuolewa na Sarungi. Ushawahi kulifikiria hilo swala au ndio tangia siku yetu tulivyoongea umeliacha tu?
Mama, hilo jambo ni gumu sana kwangu. Na kama unavyojua mapenzi ni hisia. Na kati yetu hamna mtu aliyemuonyesha mwenzake kama anampenda. Na kaka Sarungi anampenda sana mke wake. Na naamini katika ile sakata ambalo limetokea, dada yetu atakuwa amejifunza pakubwa sana. Kwa hiyo nahisi atakuwa mke mwema sana kwa kaka.
Hakuna kitu kama hicho mwanangu. Siku zote asili huwa haipotei na tabia ni kama ngozi, kubadilika haiwezekani. Kwa hiyo nakuomba binti yangu, ulifanyie kazi hili swala langu ninalokuambia. Wewe ni binti mzuri, una tabia nzuri, una sifa zote za kuwa mke wa mtoto wangu. Na ukikubali kuolewa na mtoto wangu, kila kitu nitagharamikia mimi.
Mama, hicho kitu hakiwezekani kabisa. Na wala haitokaa kikawezekana.
Pana niongee na Sarungi, angalie namna ya kuongea na Aisha. Ikiwezekana mtoe hapa aende sehemu akaongee, kila kitu kitakuwa sawa. Siwezi kushinda, maisha lazima aolewe na Sarungi.
Za asubuhi mume wangu.
Nzuri tu, sijui za kwako.
Leo nimejitahidi sana kuamka mapema nikuandalie nguo zako ili uwahi kazini. Lakini mbona mpaka sasa hivi hauna hata mpango wa kuondoka?
Aliyekuambia leo ni siku ya kazi ni nani? Kwa hiyo haujui kwamba leo ni Jumamosi? Haya yote yanatokea kwa sababu haujui hata ndoa yako inaendaje sasa hivi. Yaani umekalia tu mambo ya kurogaroga. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Kwa hiyo sasa hivi mganga wenu amekwambia kwamba msiniwekee marogo yenu kwenye chakula. Mmeona bora mnataka mniwekee kwenye nguo zangu. Wanaona michizi, sina akili.
Hivi mume wangu, ni kosa gani hilo lisilosameheka? Mimi tayari nimetambua makosa yangu na nimeamua kubadilika. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Mimi sasa hivi tayari nimebadilika na nimeamua kumrudia Mungu wangu. Kwa hiyo mimi naomba masuala yote ya zamani tuyaache mume wangu. Na kuandalia nguo zako na chai tayari nimeshakuandalia.
Kuanzia sasa sihitaji kuandaliwa na wewe kitu chochote kile. Sio chakula, sio chai, sio kitu chochote kile. Kwa hiyo nakuomba usijisumbue. Hapo mwanzo ulikuwa haufanyi na sasa hivi usifanye hivyo hivyo. Labda kitu ambacho mimi nataka nikuombe. Naondoka na kwenda kwenye mizunguko yangu. Nikirudi huyu mama yako humu ndani nisimkute. Endapo nimerudi alafu nikamkuta, kitu ambacho nitakachokuja kumfanya hautokaa ukaamini hata siku moja, na utashangaa kwamba mimi ndo nafanya hicho kitendo.
Kwa nini unachukua maamuzi magumu ya kumfukuza mama? Mimi sikatai mamangu asiondoke humu ndani, lakini subiri basi angalau awe sawa.
Mimi mamangu hana mtu mwingine yoyote wa kumwangalia zaidi yangu. Mwache akae, akiwa sawa ataondoka tu.
Anaumwa, haumwi, hilo mimi halinihusu. Yeye yupo hapa kufanya mambo ya kipumbavu tu. Yaani kila siku ni mtu wa kuroga, kufanya vitu vya hovyo. Nimemchoka. Sawa, humu ndani nimemchoka. Fuata kile ambacho mimi nilichokwambia. Hepi ukitaka kuniona mimi mbaya, niende kwenye mizunguko yangu alafu nirudi nimkute huyu mama. Hepi utaniona mimi mbaya. Hautokaa ukaamini maisha yako. Naomba huyu mama aondoke ndani, simtaki hata kumuona. Shenzi.
Mama samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mwanangu.
Unatakiwa kuondoka humu ndani mama. Yaani mume wangu anavurudi kazini, amesema hataki kukukuta hapa.
Kwa hiyo umeridhika mimi kuondoka humu ndani? Wewe mumeo anifukuze kwa kosa gani nimemfanyia? Amuonee hata huruma kwa hii hali yangu niliyokuwa nayo. Amujuka anaumwa. Kwa hiyo unavyonifukuza mimi nakwenda huko, nani ataenda kuniangalizia? Nani atanipikia? Nani atanisaidia? Na unajua nina mtoto wangu mmoja peke yake, ni wewe hapo.
Hivi mama, unajua wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani pamoja na haya yote uliyoyafanya bado huoni ulichokifanya mpaka mume wangu anakufukuza humu ndani. Lakini pia hajakufukuza. Amesema tu uondoke uende nyumbani ukaendelee na shughuli zako. Na mimi sina chaguo juu ya hilo. Kwa sababu sasa hivi ninachotaka mimi ni kutengeneza amani na mume wangu basi. Kwa jiandae tu mamangu.
Niondoke mwanangu, nikuache peke yako. Humu ndani hamna anayekupenda hata mmoja. Watu wote wanakuchukia. Mimi peke yangu ndo ninayekupenda, na mimi ndo kama mlezi wako na zindiko lako. Leo vipi unabadilika na kunitoa humu ndani?
Mama, unamjua vizuri sana mume wangu. Ukiingia kwenye anga zake ni mbaya sana. Akirudi hapa akikukuta hapatokalika. Ataanza tu kuleta fujo bure. Ila mama, mimi nina wazo.
Wazo lipi?
Mimi sio kama napenda kufanya hivi mama. Ila kwa sasa naomba tu uondoke kama alivyotaka. Alafu mipango yetu si tutaifanya ukiwa huko huko. Kwa sababu pia ukiwa huko tutafanya kwa uhuru zaidi, tofauti na ukiwa humu ndani. Mwisho wa siku tunaishia kukamatwa, tunadhalilika na hakuna lolote tunalolifanya.
Hapo kidogo naanza kukuelewa. Maana humu ndani walivyotukaba, walivyotutaiti, mipango yetu hata haiendi sawa.
Usijali kabisa kuhusu hilo mama. Wewe niachie mimi. Yule ni mume wangu. Kwa sasa hivi ninachotaka kukipambania ni kurejesha matumaini kwa mume wangu. Aniamini tu, alafu baada ya hapo mimi nitakuja nyumbani, tutapanga mipango yetu vizuri, tujue tunaanzia wapi.
Ila tafadhali usinisahau. Ninakokwenda unapajua, maisha yetu unayajua. Usinisahau mwanangu, usinitupe tena. Huyu Masalungi anataka akuteke uwe kwenye timu yake, mimi unichukie, na ndio nia yake.
Mamangu, mimi hapa mjini sina ndugu mwingine yoyote zaidi yako. Sina mtu yoyote ninayemjua mamangu ambaye naweza nikamwambia kitu changu akanisikiliza tofauti na wewe. Upo wewe tu mamangu kama roho. Sasa mimi nikuache wewe mama, nitaenda wapi? Huyo mama Kisarungi mimi namjua.
Mwanangu, katika siku unaongea pointi, umeongea pointi leo. Kwa mwanangu unakuwa na akili saa zingine.
Ah, mama, kwa mimi sina akili.
Sasa ndugu yangu usicheke. Tucheke huko tunaongea. Lile zigo ile ndani kalichukue. Hakikisha unakopita nalo asilione. Kalifiche huko. Mimi nikitoka hapa naenda kama nitakuzuura, kumbe ndo naondoka.
Wakiniona na zigo watanicheka.
Ila mamangu na umezidi. Kwani ulivyokuwa unabeba ile begi ndio ulijua unahamia mwenzetu?
Nikajua nitakata mwaka nilimbuke lumbuke maisha mazuri hapo upepo upepo. Sio nyumba yetu kule. Tokea tufukuzwe katika nyumba tumeshindwa kodi. Mwenzangu tumrudi Uswahilini. Kaa.
Ila mama umenishinda tabia.
Mwenzangu na mimi mdomo wangu.
Da, poleni sana vijana wangu. Naona mtaa wetu sasa ushavamiwa na vijana wengi waovu. Hizi kesi zishakuwa nyingi sana. Inabidi sisi kama serikali ili jambo tusilifumbie macho.
Sawa mjumbe, sisi tunashukuru.
Kweli mjumbe, yani tunategemea niwe hivyo.
Sawa, inabidi nyinyi mwende nyumbani. Sisi kama serikali tutajua tufanyeje. Lakini hamwezi kutembea hivi. Ila nitawapa nguvu kuwasaidia.
Sawa mjumbe, itakuwa nzuri sana maana leo tumezura hivi na vibox kama unavyotuona. Kwa hiyo da tumezalilika mjumbe. Na hiyo swala tunategemea kama mwezi kuchukua nyie sheria, mtukabidhi si sheria tujue tunafanya nini. Yaani mtugee rungu si wenyewe tujue tunamuaje mwizi wetu. Unajua ni nyingine kudhalilishana tu, serikali nayo inatutia aibu. Kwa sababu haya mambo haya bora angeweka mjumbe wa kike na wa kiume. Kwa sababu si hii aibu hii kuja kuna viboksa, afu tunamkuta mjumbe wa kike. Unaona hii haki kweli?
Lakini mjumbe mwenyewe alikuwa unamuelewa kweli mjumbe.
Mjumbe mwenyewe hajachangamka. Hata mimi najua atatuongeza, atasema atuletee chakula tu. Mjumbe tunashukuru.
Haya, karibuni tena.
Mjumbe mwenyewe kaolewa.
Aisha,
Beda.
kiukweli umekuwa mtu wa muhimu sana humu ndani na umekuwa ukifanya vitu vikubwa sana. Mimi nakushukuru sana kwa hilo. Lakini pia nina ombi moja kwako. Kiukweli Aisha, hapo mwanzo nilikuwa naishi kimakosa sana. Na sasa hivi nimeamua kubadilika na nimetambua nafasi yangu. Kwa hiyo nahitaji kuishi kama mke humu ndani. Nilikuwa naomba ukatafute kazi sehemu nyingine, au kama unaweza kurudi nyumbani ni sawa, lakini kwa sasa hivi unipishe ili niweze kufanya vitu kwa amani kabisa kwenye nyumba yangu, sio kwa ubaya. Sawa Aisha?
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini kama unavyojua maisha yangu yalivyo magumu. Bila kazi siwezi kuyaendesha na pia kusaidia wazazi wangu. Sasa unavyoniambia niondoke, mimi sikuelewi dada.
Sikufukuzi Aisha. Kama tatizo ni hilo, mimi nitakupa kiasi chochote kile cha pesa. Uende ukafanye biashara na upange chumba uanze maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo wewe fikiria ni biashara gani unaweza kuifanya, alafu unipe bajeti yake.
Kama ni hivyo basi sawa dada.
Nimesikia maongezi yote mlikuwa mnaongea. Happy, swala la kuondoka Aisha humu ndani halipo tena, futa. Zaidi ya kuwa house girl, pia mimi nina mipango naye mingi sana kwa ajili ya maisha yake. Unakaa unamshawishi utampa hela nini? Una hela unafanya kazi wapi wewe? Eh? Aisha ni wa hapa hapa. Kama kuondoka na hela wewe unazo, ndio pa kwanza safari.
Yaani nisipokuwa makini, nikiendelea kuwa mpole hivi hivi, huyu mama ataenda kuniharibia kila kitu kwenye maisha yangu. Lazima nipambane.
Kijungu.
Ah. Oya. Sasa lungi huyu. Oya wewe.
Ndio mimi brother, vipi?
Ah, wenyewe wanakuambia wewe ni ula ula msamba mbelenye miaka buku. Oya mwanangu umetisha kinoma mwanangu. Ujue kitambo ndugu yangu.
Ah, mwanangu mimi nipo. Harakati tu nyingi ndugu yangu, nipo.
Ah! Oya, ulikuwa wapi mzee?
Hapana bwana mwanangu, mimi nipo hapa hapa. Shem, karibu.
Asante, mambo
Poa tu mzima.
mzima.
Karibuni basi mkae angalau mpate vinywaji viwili vitatu. Kweli na amani, mimi nitalipia.
Oya mwanangu nasikia sasa. Yaani hapa mimi nataka nizame ndichi hapo na shemeji yako. Kuna mazingira fulani hivi nataka niende nikafanye chapu tu. Ah, afu si unajua shemeji yako huyo hapo huyo. Kwa hiyo hajaaga afu ile ujao ujao nini. Kwa hiyo naomba tu niingie ndichi hapo afu dakika za mwisho mimi nitakuja tutaongea. Kama vipi? Andika namba yako hapa afu tutawasiliana. Si unajua nini?
Babe, mbona wasiwasi? Siku ya leo nimeitenga kwa ajili yako. Kuwa na amani, si ni rafiki yako? Njoo tukakae umsikilize. Njoo tukae.
Namba zangu hizi hapa. Kuwa na amani bwana, kaeni.
Haina noma. Sema nini? Hebu njoo ndichi mwanangu, mara moja tu tuyajenge afu dakika za mwisho ile nisebenze.
Ah, sawa, haina shida. Niambie ndugu yangu.
Oya mzee wa kazi. Yaani mimi hapa mwanangu nimekuja huku ndichi kumalizana na shemeji yako. Kuna mazingira fulani hivi tuyafanye afu dakika za mwisho mimi nichimbe. Si unajua? Ila sasa yani kwa mazingira yanavyoonekana pale afu unavyosema kwamba mimi nikae mazingira yale pale yale itakuwa jau, kwa sababu mimi hapa harakati zangu zinaingia kwa siku. Yaani nikisimamisha tu sekunde pale, oya mwanangu ujue sekunde imeisha, alafu ile imeisha kinyonge. Kwa hiyo mwanangu mimi naomba tu mazingira yangu mimi nichimbe huku ndichi, afu dakika za mwisho mimi niondoke. Si unajua? Alafu mimi na wewe tutawasiliana kwenye simu. Mimi najua hatuwezi kuzinguana mwanangu.
Sikia ngombe ndugu yangu. Katika hilo swala wewe usijali. Mimi nitakuzingatia hela ya leo na hela ya kesho. Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Unajua ni muda mrefu hatujaonana. Twende pale bwana tukapiga story mbili tatu tukaenjoy maisha mengine yaendelee.
Ah! Oya, kwa hiyo mwanangu utanizingatia mazingira yangu yote au sio?
Yaani fresh mwanangu.
Oya mwanangu ndio maana nakukubali wewe hapo. Wewe. Wewe jeshi langu mwanangu.
Usijali mwanangu, twende.
Oya haina noma. Ah, oya mwanangu sana wewe. Oya mwanangu mimi nikajua tulivyomalizaga mazingira ya chuo nini, nikajua ushachimba nini.
Huyo ni mambo ya kawaida unajua. Kwa hiyo kuna wakati mnaweza mkapotezeana marafiki, lakini ndio hivyo ujue sisi ni binadamu lazima tutakutana. Mungu amefanya amebless tumekutana leo.
Alafu unajua ule muda uliokuwa unaniita pale mwanangu. Yaani mimi mwanangu nikajua watoto fulani hivi ambao yani ile wananiyeyusha nini, alafu kumbe dakika za mwisho mwanangu kumbe hapo ile.
Ah, hamna bwana, mtakunywa vinywaji gani?
Ah.
Kweni huru, kweni huru, mimi nitalipia, kweni huru bwana.
Mimi mwanangu mimi 26. Mimi chochote tu kile mimi nasebe Na sebenza. Yaani wewe mazingira yako tu wewe mwenyewe ukiangalia kwamba kinywaji hiki kinafaa, hiki kinafaa fresh.
Au si?
Labda shemeji yako.
Basi mudumu.
Vipi, kila kitu kipo?
Kipo.
Vyote vipo.
Kwani wewe ni nani?
Hapo kwenye mimi nimekusaidia kwa sababu ulishawahi kuwa mtu muhimu kwenye maisha yangu.
Mimi.
Kuwa makini.
Shem, samahani, kuna kitu nilikuwa naomba kuzungumza nawe kama hutojali.
Usijali shemu wangu, unaweza tu kuniambia.
Asante. Wewe na Kijungu mnafahamiana na ninaamini ni muda mrefu sana mnafahamiana, lakini ninachoamini ni muda mrefu pia hamjakutana wala hujaonana na Kijungu. Ila ninachotaka kukwambia, Kijungu unayemfahamu wewe sidhani kama ndo ninayemfahamu mimi. Kijungu ana tabia mbaya sana. Yaani ana tabia zake sio nzuri.
Sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kivipi labda?
Tabia zake sio nzuri Shem, lakini hapa sidhani kama ni sehemu sahihi ya kuongea. Ila ninachoomba kama hutojali, naomba nipatie mawasiliano yako alafu tutawasiliana zaidi.
Sawa.
Asante Shem. Nimekusevu nani?
Sarungi.
Okay, asante. Sarungi. Okay, sawa. Lakini nitakubipu kwa itakuja namba yangu. Lakini naomba tulichokiongea hapa usimwambie Kijungu, asijue kitu chochote ambacho tumeongea mimi na wewe. Kwa sababu Kijungu ni mkorofi sana. Endapo akijua tulichokizungumza atanipiga. Na kuomba kiishie tu kati yetu sisi wawili.
Kuhusu ile hata usijali. Sitomwambia chochote kile.
Asante.
Ah, sawa.
Hey, mambo vipi Tanzania? Kwa jina naitwa Abdul Haji, lakini maarufu natumia jina la AB. Mimi ni msanii kutoka Kijiti Media. Leo tumekuja na jambo moja kubwa sana. Tumepata comment zenu kupitia akaunti yetu. Kwa wale ambao wanahitaji kushiriki na sisi, wasanii ambao wanatamani kujiunga na Kijiti Media, sasa milango iko wazi. Kama wewe ni msanii na una uwezo, basi tucheke kupitia namba hizo hapo chini. Lakini pia kwa kameramani ambaye anatamani kujiunga na kampuni nzima Kijiti Media, pia milango iko wazi. Lakini pia kwa editor ambaye anataka kujiunga na Kijiti Media, milango pia iko wazi. Kwa hiyo tucheke kupitia namba hizo hapo chini ili tuweze kukupa information nzima kupitia Kijiti Media.